بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. كتوفيق ya mujitu, darsi zitu za marhalatul insan, safari ya madamu tanguye zazila mpaka mudaye takendo mujitu subhanahu wa ta'ala, zintu zaye takpisanyo nazo karka andila na siku ya qiyama na qabri na qiyama na kama ye misho ya safari itakuwa ni jannani na muloni. Zintu gani sababisha muntu kenda jannani, zintu gani mokoro muntu na mulo. Insha Allah sitakulangala katika safari yetu na chilangalile kabla darsi hii. Sakaratul maut, muntu hali ya ruhu ya muntu mu'mini, muda ruhu inamlawuka raha karauhun wa raihan, inamlawo jisa sura na mujitu hali uko radhi naye na kambilowa ya ayatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ruda kamoja subhanahu wa ta'ala hali ye mujitu khuridhikililo na tukhuridhisho zaye takhupo isa tena. Baadhi ya ruhu kumlawa chadile muntu mema hupelekowa yake ufungulilowa milango kuzimu arfuye sura wa malaika wote mnembela dua na muntu mmovu yake ulatilowa ntini mantini waliyadhu billah. Isa tena maadamu na muda ruhu inamlawo wamoi wadadhareto katika taa za mujitu warashizo sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yawo amurila wafanyizo yawo rebela wareptemo nazo mujitu subhanahu wa ta'ala huwa kirima na husnul khatima, khatima njema ruhu wala wajisa sura ye uko karka ahliye uko karka wantuwe na wa inamlawa ni kama harusi na gurshowa jisa siku yaye zalila zazila huwa nafurahikilowa na siku yaye na kondroko wantu hali wana mpendo huwa wanamhuzunatira na kabilowa shairi hadile mamo waladatka ummuka bakiyan wannasu hawlaka yadhakuna surura. Wamamo mudaye khuzaziro wantu waliko apo wote waliko washtika wanafuraha, lakini wela zirewe na kulo kasani madamu izo chijimba yo mukarka mimbani wa raha zote nakpata hapo kuja nini hata haja kondra chijara kila chintu mujitu wanamruzuka, lakini mudaye huwa nakulawo huwa nakuya nakiona dunia nakhtia ba kila chintu na kurbaze na shidaze hulawaye na kulo kila maana hulawaye na kulo isa anakabilowa we basi wantu wote, lakini wako apo huwa wanakhtika isa weta kuwarisai nawe dadharata fadile dadharata fanya amali mudawe takondroko duniani ondrokawe nakhteko kuwarisa wona wana hali wo wanakulo khumershezo falawla idha balaghat alhulqum wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Ruhu ikomele apasina kulawa apo tamona muntu wa mujitu subhanahu wa ta'ala mpenzero humpa husnul khatima honyezowa mahala na kendo katika janna honyezowa huwa ruhuye inamlawa karauhun wa raihan na kunusho arfu sura malaika wa sura wa mililo kwa wanamtara ruhuye na kenda kamujitu subhanahu wa ta'ala haliye mujitu ni radhi naye. Isa tena weta kuondokawe ile duniani we nakulo takondoka we nakhteko, lakini illa chiwa amalizo ni sura zimridhishize mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa chintu muhimu darsi yitu ya leo insha Allah ama makumbusho ya leo yitu ni tarafu ya husnu dhanni billah, muntu kumdhanira mujitu jisa sura kwawe na kudhanna hali we na tamaa ka rahma ya mujitu subhanahu wa ta'ala na nkuwe na khofu na adhabu ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika suratu Sajda hadire tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun. Mujitu adire.
Tatajafa wantu wema, wantu mtu mujitu subhanahu wa ta'ala, malungo yao hondrora ila zili zao, muda wenzi wao wanasula kulala, wanasula kistereha, wanasula kufanya, inawe ni sala ya fijiri, inawe ni qiyamu leili, inawe ni tahajudi, inawe hondroka hulata chili hali yanakhtamano. Tatajafa junubuhum anil madaji'i, hondrora mbavu zao ila malalo yao. Yad'una rabbahum, huwa namnomba moja yao. Ntaku muntu minza yepeke, ntaku muntu namono yena mojetu ito inamtawanyika matozi na kukumbuka madhambiye na ihsani za mujitu mfanyilizo zote zema za mujitu na mfanyilizo na midhambi yaye na kiapeleko, na kukumbuka matozi yanamtawanyika hali yana kurombo mujitu subhanahu wa ta'ala, mujitu kwa aina msameha. Ndiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadilo katika siku ya Kiyama, muda iwa itakuletwa kharba ungoni, itakuletwa karibu inatakatizo wantu watakuwa mukarka mihari mzima we ni kama miswimming itakuwa yakuweloa, maana ni kama kila mmoja itakuwa mukarka ije isa kila mmoja shikamena na amalie isa tena hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam adile wantu la mnasaba mujitu takuwa tomora katika kurba hizo takuwa trantini ya arshie, na moi katika wantu wao au saba ni muntu yepeke uko muntu tanamona kalente mkumbushire mujitu subhanahu wa ta'ala, kumbushire fadhila za mujitu, kumbushire ihsani za mujitu, kumbushire midhambie, matozi yamtawanyishire matozi hali na mpendo mujitu subhanahu wa ta'ala, hali yasimemu kumtia mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire karka wantu saba awo watakhtilowa tini arshi ya mujitu subhanahu wa ta'ala, naye takwamo. Ndiyo mujitu subhanahu wa ta'ala hadire tatajafa junubuhum, wantu kama awo honruka mbavu zao hondrora ila mararo yao. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an, hum nomba moja yao hali wanakhtiyo wana khufu na adhabu ya mujitu na chizakhtakabaluwa dhambi amaliye. Hal mimi dhambi ya mujitu chiza kusameha takwai hali ina shtisho na adhabu ya mujitu, na ntaku takhaduru kistahmila adhabu ya mujitu ni kwaye daima maadamu na kulomba rahma za mujitu subhanahu wa ta'ala. Wallahi muntu shpishwa kachibiridi yo peke khadiri latta kwawe nakhtudlu adhabu na kumimino ila ongoyo na kuveshwa nguo zalame na khpishwa na kwamukarka mulo chirangalaka kusoto ni mulo, chirangalaka kubli ni mulo, chirangalaka iru ni mulo, kantini ni mulo, maadamu hakhadiri kistahmila ni lazima wakati mahdudi yaye uko duniani kwaye na kuhafidha hizo hududi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu mahala hapendi kumona simone, na mujitu mahala nasulo kumona mahala njema, misikiti, mahala jabu za khairi, kwaye namona katika jabu hizo ya isadire khawfan nakhtiya na adhabu mujitu subhanahu wa ta'ala, wa tama'an na tamaa na rahma ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu kwaye ni ghafuru rahimu, mujitu kwaye ughafira, mujitu wapenda watanawe, mujitu kwaye rahma ni nyingi zaidi duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile katika rahma za mujitu za ishkizizo ni mia ziko rahma za mujitu moi ishkizizo duniani ndio watu wote wanakurahmana, hata hayawani katika wajana ni simba hamuji jana chumrahma umfanya kila chintu na tamona nkuku hizusha zijana nkuku zake isfinika jisi tamona mana na mrahma mama na mrahma mana rehma ina kurahmano wa duniani, lakini ambila ni rahma motu akhira 99 zingine zitakishikizowa wantu watakurahmana kadri gani. Isa tena lazima watamaan kwa tamaa na rahma ya mujitu subhanahu wa ta'ala, kwa mujitu midhambia hata mingi kakake hayamlibi chintu, mujitu takunsameha, mujitu ni ghafuru rahimu, mujitu ni yemenewe hadiru wala taqnatu min rahmatillah, stindeni tamaa na rahma ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Inna allaha yaghfiru dhunuba jamia, mujitu sameha madhambi yote wedadharata na mahalawe takhshero shetani takwa khushershezo ingilo katika madhambi romba msamaha kwa mujitu subhanahu wa ta'ala, mujitu takubadilila madhambi ayo takufanyiriza hasanat takufanyirizo. Sasa tena darsi yetu ama makumbusho yetu ya leo ni tarafu ya husnu dhann, kumdhanila mujitu zema kwa takufanya mema mujitu subhanahu wa ta'ala, dhannawi na sura kwa mujitu subhanahu wa ta'ala. Hii ni ibada hufanywa katika qalbi, ni ibada ya qalbini kako taku takhdru khiwa kama we dhannau ni sura ambayo ni mbovu, ni ibada imo qalbini. Sasa katika darsi hii shitakurangala mbe iyo husnu dhanni maana ni niyo fadla za muntu hufanywa husnu dhanni.
Lini husula muntu kufanya husnu dhanni? Niyo humsababisha muntu kufanya yo husnu dhanni niniyo chimaliza iko firqa gani baina husnu dhanni na baina ya ghururi? Mfano husnu dhanni haye mina mdhania mujitu barabara tulata nibigire zinaza nifanyize haramu nijille riba nifanyirize wa mujitu takusameha tu mina mdhania kwa mujitu rahmani ningi takusameha. Iyo vilo ghururi vilo ghururishile na khugururishizowe ni sheitani. Mujitu subhanahu wa ta'ala haisulowi muntu kwaye iyo adhabu mujitu na kudarawa. Iyo siwo husnu dhanni. Husnu dhanni ni muntu ni kama chinyunyi. Chinyunyi hakhadiri kuuluka illa kamba wambili ya kubli na kusoto, isa tena khaufan wa tama'an, khaufu na khtia adhabu mujitu na kudadhalata tuamu katika hududi za mujitu subhanahu wa ta'ala za gudbata, wa tama'an na isa apo tena baadi yawe kudadhalata kwa tamaa na rahma ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo husnu dhanni. Lakini kwa mita kifanyiriza yame asulo wa mujitu takhtambura tu mujitu yemene takhtambura tu makendi yemene takusameha tu, hiyo ni ghururi ta muntu wanakughurika. Isa husnu dhanni ni katika ibada bora. Mtume sallallahu alayhi wasallam ka hadithi pokela na Sayyidina Abi Huraira na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhada kuwa husnu dhanni kamujitu kumdhannia mujitu kwa dhanna sura na mujitu subhanahu wa ta'ala ni karka min husni alibadat, ni karka ibada izije sura qalbiyo kwayo inamdhannia jisa sura mujitu kwayo ni rahimu, kwayo mujitu ghafira madhambi michidadharata kwayo takunsameha. Iyo mujitu subhanahu wa ta'ala takusameha. Ndio hata mujitu subhanahu wa ta'ala katika hadith al-Qudsi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hadiro kwa mujitu hadire ana inda dhanni abdi bi, mi ni jisamtana wa jisaina kundhanilo mitu na kundhanilo jisaina kundhanilo mtana wa hadire mujitu subhanahu wa ta'ala chindhanila bi khairan in dhanna bi khairan falahu, yechindhanila kwa mitamfanyiriza mema khairi hali yana kudadharato falahu takhpata kaka. Wa in dhanna sharran falahu, chindhanila mbovu dhanna ichiwaye ni mbovu takhpata iyo iyo yaye tiro dhanna nayo maanaye Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala inakhpenzeleza kwaye maadamu amalize tukujazilizo ambo ije qadri ya dhannaye na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Dhanna ichiwa ni sura Mwenyezi takujaziliza sura chiwawe na dhanna mbovu na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nawe takuwa na majazio na kujazilizo ziwovu. Ndiyo sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa ardah hadire katika kauli muhimu, walladhi la ilaha ghayruhu, namrapila uje maabudi ntakku ilahi wa kuabuduloka haqisho kwaye mujitu subhanahu wa ta'ala, ma u'tiya 'abdun mu'minun shay'an khayran min husni dhanni, hadire muntu mu'mini takhpowa chintu hadia bora kama kwaye na kuwa na husni dhanni billahi azza wa jal, kwa dhannaini sura. Walladhi la ilaha ghayruhu, nakurapatena hadire la yuhsinu abdan billahi azza wa jal, hafanyi muntu dhannai sura kumdhania mujitu subhanahu wa ta'ala illa a'tahu Allahu dhannahu, ya illa mujitu tampa ya ye dhannililo maana dhannaye chwa dhannilile mujitu khairi mujitu tampa yo khairi hadire Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhalika bi anna alkhaira fi yadihi, kwa sababu ya khairi zote zimo katika mikono ya mujitu subhanahu wa ta'ala, khairi zote zimo kake mkononi mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndiye hupo wantu, ndiye hurebera wantu, yecho khupa ntakutakhadiru khurebera, yecho khurebera ntakutakhadiru khupa. Mujitu nashfanya katika wantu dhanna yao ni sura. Isa tena mahalampi usuluwa muntu islamu dhannai kwayo na kwa sura katika hali gani? Ha kakhsasi hashkhadiri ba isma chintu kufanya ntachina hila ya kufanya taa wala ntachina nguvu kureba ruzitu katika maasiya illa billahi, illa kamujitu subhanahu wa ta'ala na tawfiqiya imeneke rahma. Isa iyi ni husnu dhanni inda huduri almaut. Mbele iyi kasani darsi marhalatu linsan, bas tena maadamu dahina kuunduko duniani husuluwa bas tena dhannai kwa ni sura kamujitu subhanahu wa ta'ala wakati wa misiba na wakati wa muntu bas tena mauti mililo Apo husulowa kwaye nakufanya dhannaye sura ka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Pokela Sayyidina Jabir radiyallahu anhu kwaye na kuhada sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimkasize Mtume sallallahu alayhi wasallam kwaye na kuhada la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu billahi dhann, rawahu Muslim. Hadire sife moi katikinu illa haliye nawe kuwaye nakufanya dhannaye sura ka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena muntu Islamu ni wajibu iluke kwaye dhannaye na kwa sura ka Mujitu subhanahu wa ta'ala, na khasa muda misiba hishkilo na wakati wa mauti bas tena kwa dhannaye ni sura. Na daima ba muntu mukallaf muntu husulowa kwaye daima dhannaye ni sura ka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndiyo yo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadilo sife moi katikinu illa hali ye dhannaye nakfanyo sura ka Mujitu. Maana niniyo ni wanazuoni wafasirile hadire nakhtahadharishowa maadamu nakhtinda tamaa na rahma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, na nakhtilo ipupa kwaye na kuwa nayo tamaa na rahma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala sayikhpata khatima njema. Chimaliza na hiyo hadithi hadithu alqudsi ya Mujitu hadiro ana inda dhanni abdi bi, mini jissa mtanawa na kundhannilo. Wanazioni hadire iyo husnu dhanni billahi ta'ala maanaye waifasirile hadire kwaye na kudhanna na kuyizza katika qalbiye annahu kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala yarhamuhu, Mujitu tamrehema, wa yafu anhu, Mujitu tamsameha, yizza katika qalbini kako hata mudawe na kuondoko katika dunia husulowa kuyizza qalbini kako. Bas tena ororeshere tunakhadira khsalla tunakhadira khsoma uko ilachili wakati wa akhiri na kuondoka wantu wa khumersheze wote kwa apo madaktari wa khutowelele dawa muntu akhutofira ntaku wakati umalize wadhanna annahu alfiraq, oyo muntu oyo dhannile kwayo wakati wa kuondoka duniani ukomere ha waltafat saqu bisaq, mirundi yake miruye ambisenye na kuona ila rabbika yawmaidhin almasaq, kwa siku hiyo na kuraratoa na kupelekwa kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa siku kama hiyo ya husuluwa bas tena kwaye nakfanya dhannai sura kama Mujitu subhanahu wa ta'ala, kwaye Mujitu mitakun rehema insha Allah, kwaye Mujitu takun sameha madhambia hata madhambia yachiwa mingi Mujitu kakake chiwaye maadamu resere toba kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala humsameha. Isa tena hali ya mudai na kuonroko katika dunia ambila ni lamna ambili yo husulo khawfan wa tama'an. Khawfan ni hali uko hayi katika ino afia husulo ichushtisho cha adhabu Mujitu kwa ni nyingi na kwa nayo raja zaidi, lakini mbili ze husulo zinawe sawa sawa nawe nakhtia nawe na tamaa na rahma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, lakini hadila husulu na tie zaidi na tie, lakini ishkoma wakati wa mauti ishkoma bas tena mzimawe hali ya mauti umo iyo raja husulu kuwa na dhannai kwa na ikhtaraja na rahma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na afwa Mujitu inawe nyingi apo yastie husulo kwa apo nakhtira na kuwa na tamaa na kuwa na ipupa kwa nakpata rahma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ipokela pokelo Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ile kamubjana waliko umo katika hali ya sakaratul maut, mauti bas tena karibu ruhuye kwa inamlawa mambile kaifa tajiduka, na kuonaye hali yowe ewe mubjana wa mubjana rasile di wallahi ya Rasulallah inni arju Allah inni arju rahmat Allah, mina kurumba nakhtaraja rahma Mujitu isa taku takun saido skadiri khsala tena skadiri khfunga skadiri khsoma Qur'ani tena ndirshire bas tena yami fanyizo ni iyo tu ndonzele toba isa basi na kulinda rahma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Mujitu katika suratul Baqara hadire yaghfiru liman yasha'u, Mujitu subhanahu wa ta'ala waina msulo msameha wa yu'adhibu man yasha, na waina sulo Mujitu maadhiba isa apo msulo kono ipupa na rahma Mujitu kwa hakutiri katika wantu watakuadhibiwa.
Imara mubjana inenzeze fadile wa inni akhafu dhunubi, mina ushtisho na dhambi zami mfanyizo nazo shtisho nazo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yajtami'ani fi qalbi 'abdin fi mithli hadha al-mawtin illa a'tahu Allahu ma yarjuh wa amanahu mimma yakhaf. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam, izi mbili hazidirkamani katika kalbi ya muntu mu'mini, haihali na urajana rahma ya mujitu nanko na ushtisho na dhambize, illa mujitu subhanahu wa ta'ala tampa yaye nakhtarajo nakhtarajani ni rahma na wala hazidirkamani izi mbili katika kalbi ya mu'mini, illa mujitu humpa yaye nakhtarajo nakhtarajani rahma ya mujitu subhanahu wa ta'ala na nakhtiani adhabu ya mujitu na midhambi ya mujitu humokora nazo. Lini tena husulowa muntu kwaye nakufanya dhanniye sura ka mujitu subhanahu wa ta'ala mudda kurba na shidda ziwelo ningi, muntu dhannaye husulowa kwayo ni sura ka mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu subhanahu wa ta'ala shidda hasfanyi kwazo ni daima alabadi na mikurba kwayo khuremere tu hayawi, illa mujitu subhanahu wa ta'ala mahala shidda huleta nasri, mahala ya kurba mujitu huleta faraji ufarija. Madamu na khambire mujitu subhanahu wa ta'ala usuluwa mutu kukumbuka kwa mujitu subhanahu wa ta'ala di inna ma'al usri yusra, baadi ya dibu na shidda na dhiqi yusran, mujitu fungura ndilaze inna ma'al usri yusra, mujitu fungura usulowa kwa dhannayo ni sura kwa kila makhazini ya kila chintu yimo katika mikono ya mujitu subhanahu wa ta'ala, mfunguloze zimo katika mikono ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Isma kurba za duniani zawe nazo ni chintu siwo daima, kesho chifilila manzine zimalize, takuwa nakenda insha Allah katika jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, takuwa nakenda mahala sura iza. Iyo raha ya dunia ni shidazi haziwari, na raha ya akhira kwa raha ze huwara daima. Isa duniani kurba yawe takuwamo mbele chiwawe tete sabri mujitu takujaziliza takupa ajri ningi chimaliza nanko sio daima. Kaksa duniani isma chintu hachidumu, chiwawe leo ni mubjana, kesho ni mtu mzima, leo no afya, kesho takuwa na maradhi, leo nozo pesa, kesho ni maskini, leo na wana, kesho takifililo ndiwe ambo kesho leo ni hayi, kesho ni maiti. Chintu cha duniani basu hachiwari, ndio jisio muntu cha katika shida na kurba usula mkumbuka mujitu subhanahu wa ta'ala. Na muntu islamu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadilo muntu humondolelo menziwe kurba katika kurba za dunia mujitu subhanahu wa ta'ala, naye kurba za siku ya kiyama mujitu mondolela. Na muntu humistironruwe hapa duniani mujitu naye humistira siku ya kiyama mbele za wantu mujitu naye hamfedhehi. Husulowa muntu lazima kwaye na hafidha menziwe na chimona nruwe islamu umo katika kurba kwaye na kujariba kumondolela msaida katika kurbaze jisaye naye mujitu kumsaida katika kurbaze za akhira. Isa na mahala yingine husulowa muntu kwaye nakufanya husni dhanni yake jisa sura ni muda dhiki ya maisha, maisha kulemere dhiki hapo ni usulowa muntu dhannaye kwayo ni sura. Hadithi pokela na Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire mtaku muntu hadire muntu mishkililo shidda ambo haja iyo hipelekuka wantu hendu lillo wantu hajaze hadire mujitu amfanyirizi sahari hamtatulili maana hamfanyirizi sahari hadire na muntu mishkililo shidda na kurba chimaliza haja ihendu ipelekuka mujitu subhanahu wa ta'ala hali yofanyo dhannaini sura ka mujitu subhanahu wa ta'ala, mujitu subhanahu wa ta'ala mfungulila riziki kahimahima bila zukuraga na tampelekerai mujitu subhanahu wa ta'ala hajazo maana ni kwawe kuyaqina na kwawe dhannayo ni sura kwa mujitu ni qadiri kumfarijira maramu kunondolela kurba izi. Masahaba washfanyani walikuwa chisala rakaa mbili tu isma haja yaye wanayo tasai kwa fakatira wanadamu mbele shfakataka mujitu subhanahu wa ta'ala chisala rakaa mbili moja ndiwe innaka ala kulli shay'in qadir ya abe nasulu khadira moja no haja fulani na fulani mfanyiriza sahari moja na mujitu subhanahu wa ta'ala chafanya sahari. Lakini leo Kuona wantu bele chintu shida taimpetre takfakataka uyu takuija tamlilla uyu takfanyaka uyu takfanyaka uje, basi hai maskini uyu towelela dawa towelela ntakutele, basi mandikeni Qur'ani isa tena mandikeni Qur'ani chimnombeni tena mujitu isa wa mujitu na Qur'ani akhiri ziweshela kasani muntu tufanya dhannai sura kwa mujitu subhanahu wa ta'ala inawe ni maradhi ya kansa kama sula mujitu subhanahu wa ta'ala huondora bila ije takuta khadiru la yusalu amma yaf'al. Inawe ni maradhi ya kufa wantu kama ambila weta kufa baada mezi na wakalento miaka wantu kama ambila na ukansa baada mezi na kufa mujitu subhanahu wa ta'ala wa amemini mujitu wafanyizo yaqini dhanna yao kwa mujitu takuwa ije mujitu ondolelo kufa siwa maradhi hublo ni mujitu na wakati wichkhengilila mujitu subhanahu wa ta'ala ndio maadamu hondoko stiye muntu kwa daktari nambile mitakifilila ufi wala huiji daktari ntana qudra yemenewe chimilla mauti ntana maskini samahala ya kuzimila isa apoya husulomentu kwa yaqini na dhannai kwa mujitu takumfarijira kurbaza na mujitu subhanahu wa ta'ala mfarijira muntu kurbaze. Mahala gani yingine husulo muntu dhannai kwa sura ni muda mideni ya khulemero mideni ya khulemere chiwawe dhannao ni sura. Jisa hadithi mu katika Sahihu al-Bukhari min qawli az-Zubair ibn al-Awwam moy katika mubashirina bil janna mambile maanawe Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam mambile radhiallahu anhuma mambile maanawa mudaina kufa mambile maanawa chishinrowa ichikola nzito kulipa denia fasta'in alayhi maulaya maana uje muntu tawallu amriza enda romba kake na kufanyiriza sahali mara moja mnombeye musaada msuzukeye gargari msuzuke. Abdullah mambile Abdullah katika hadithi na kwa hadi miskiwa penzerezeni mambile ya abati man maulak nani khutawallu amri zowe nani maana ni mtu gani maana wechishindrua mimi maana deni zote kudadhara takhulipila lakini chiwahabu mon shinzila wena kuna mbami endraka muntu tawallu amri za mtu o kopi ni takdira mpata mimi naye mambile mujitu ndiye maulaya mujitu ndiye tawallu amri za sa Abdullah ibn Zubair o maanawe nakwada oyo fawallahi hadina kulapaka ina mujitu sikingila karka kurba karka deniye illa qultu ya maula Zubair iqdi anhu dainahu ha mlipile deniye ewe maula Zubair maana ewe mtawalilo amrize nipile deniye adile fayaqdihi mujitu chimlipila tu adile chingila karka kurba karka amina kizilipo chibigalkele ewe mujitu wa Zubair mtawallo amrize mintawalishizo kaako maana chisula chintu suzuke kaako gargari lelo ndirka nadile kapapo mujitu chindirka subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingine muntu dhannai kwa sura ni lini ni kuwaye wakati waye na kulombo dua mudawe na kulombo dua dhannayo inawe sura hali yaqini nayo kwa mujitu subhanahu wa ta'ala takhujiba dua yo kaksa mujitu subhanahu wa ta'ala dir ud'uni astajib lakum ndombani mitakinjiba dua zinu. Na mara nyingine di idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani niko karibu na kukasa na kurba zote naziwa na jisa hondrolowa shida zote naziwa nromba tuwe mara munromba sofate kunromba michiraga kwami na kujiba na kupa thawabu za sabrizo na daraja na khondrola ilu na chikhondrolela na ko chisula mitkapapo khondrola kahimahima. Isa tena hadithi pokela na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba hadile nombeni mujitu hali wena yaqini kwa itakujiba dhannau inawe sura kwawe mujitu takunjiba husulo muntu mu'mini maana raghbaye ipupa yake kwa ina sula iyo rahma za mujitu subhanahu wa ta'ala na dhannaini sura nako lini sulo husnu dhanni husulo wa muntu mudaye wakati wa tauba wena kulombo tauba ka hadithi pokela na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhadangala rahma za mujitu na jisa mujitu shipendo na jisasi nasi hendo yapeleko mi maasiya ka mujitu subhanahu wa ta'ala rahma zina kichimiminira lakini sichi nakupeleka mi maasiya hadire. Sayyidina Abi Huraira kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada kwa mujitu na kuhada katika hadithul qudsi kuwa mtanawa ingile dhambi Chimaliza hadire mtana wa Allahumma ighfir li dhanbi, mojan ghafirila dhambiza dhambia. Faqala tabaraka wa taala adhnaba abdi dhanban, fanyize dhambi mtanawa, faalima anna lahu rabban, iwile chimaliza mtanawa kwa aina umoje mahala khadra fakata kuromba msamaha, yaghfiru dhanba, kwa moje ghafira madhambi, wayakhudhu bidhambi, na kwa mujitu adhiba wantu kama dhambi thumma ada, chimaliza nanko lonze maghfira na iwa kwa moja ije, thumma ada faadhnaba, nanko baada yake kuromba maghfira nanko enzele fanyize madhambi tena, chimaliza nanko adile ewe moja ghafirila dhambiza mujitu hada nanko tena mtanawa fanyize dhambi iwile kwa aina umoje mara ya pili hadire kwaye ughafira madhambi na huadhiba wantu. Chimaliza nanko mara tatu mtanawa nanko enzele rudile fanyize madhambi hadire ewe moja ngaghfirila madhambiza, chimaliza madhambi maanaye chimaliza hadire mujitu hada mtanawa fanyize dhambi hali na iwo kwa aina umoje ughafira madhambi na huadhiba hadire mujitu humambile endra basi fanya be hatashfanya maanaye izo dhambi chia kaka kuromba maghfira mitakhusameha katika rahma za mujitu subhanahu wa ta'ala. Loka wa madhambi hayasamehowe sio kwa ntashkusala isa tena sio kwawe na kabilo endra inenza kufanya madhambi la iwa kwawe laalla chiwawe miminishire shetani chukhumimina kwawe iwa kwawe rahma za mujitu ziko niyo humsababisho muntu dhannai kwawe kwa ni sura ni kwa sababu gani? Maadamu kufanya dhannai sura ni kasababu kwa mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadile katika Qur'ani suratul Ahzab aya 43, wa kana bilmu'minina rahima, mujitu wele rahmai khasa kwa wantu mu'mini siku ya kiyama. Duniani ba ni arrahmani mema na mmovu rehma, lakini akhira kwa wantu mu'mini wafanyirize khasa na huwa rehema. Ndiyo maadamu nanko mujitu adi wa rahmati wasi'at kulla shay, na rahmaye mujitu ni wasi'i kulku kila chintu isma chintu na zidhambi ni chintu tu. Ndiyo maadamu humtira ipupa kwa no tamaa maadamu mujitu rahma jisiyo kwaye na kulomba rahmaye subhanahu wa ta'ala. Na mujitu subhanahu wa ta'ala ka hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ipokela kake dile mujitu andishile arshie inna rahmati ghalabat ghadabi, ma rahma yaka ishinzile ghadabuza, maana ni rahma ya ningi korko ghadabuza mujitu subhanahu wa ta'ala. Ngala rahma ingine ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kuhado Anas bin Malik radhiallahu anhu mpokele Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa na kuhada ni mkasize Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada mujitu kwa na kuhada ya ibn Adam, ewe maana wa Adamu, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana fika wala ubali. Ngala rahmai hadi ewe maadamu chinromba maana hunrombi mi rahmaya wala huwa nao tamaa na maghfira yake maana kwa mughfirila kadhambi zawe fanyizo takughafirila wala sijali wala simtii muntu nako kuhada ewe maadamu dhambizo sichiyeza kuzimu sabaze chimaliza chindomba mi maghfira chimaliza takughafirila hata zinaize kuzimu sabaze kama sula takughafirila wala ubali wala sijali chimaliza nanko na kuhada ewe maadamu law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqaitani la tushriku bi shay'an, chiyezanti zimaye madhambi chimaliza chinilila chifakatakaka kuromba msamaha kuromba maghfira na tauba hali wentu na kunshirka mi takughafirila takuletela maghfira nayo huyezu apo nzima ye maana takughafirila dhambi zozote. Isa tena chadire ishtakulawanganya farqi gani yiko baina ya husnu dhanni na ghururi. Muntu kwaye husnu dhanni niyo maana ya husnu dhanni na muntu menye ghururi ni yimpi maana husnu dhanni. Husnu dhanni ni muntu kudadharata kufanya jawabu njema na kulata jawabu mbovu.
Ama muntu maana oyo nakudadharata nakufanya amali njema na kulata ziwovu mara mape chishera na kulomba maghfira na dhanai na kufanya sura kama mujitu, iyo ni husnu dhanni. Ama muntu hudao kwaye maana nakufanya husnu dhanni, lakini nakinenza karka maasia na kulata jabu za kheri na nakufanya jabu njema na kusukumika tu na kwa dami dhanaya ni sura tu mujitu samiha wantu tu inna Allah ghafur rahim na kwa do, lakini takumbuka kwa inna Allah shadidul iqab, mujitu naye ni shadidul iqab, iqabu ni nkali. Basi mtu kama oya salitila shaitani, oyo ni shaitani ndiye namtelezo telezo akhirize husulo kwa na kuruda kamujitu subhanahu wa ta'ala. Hata katika wanazioni wada husnu dhanni kamujitu muntu husnu dhanni nakhfanyo kamujitu lazima mbele kepuka maasia chimaliza kudadharata katika taa, lakini chiwawe na kinenda ka khasti katika maasia na kuhada dhannaya ni sura beni ka muntu aminishilo ingilo amanini na adhabu ya mujitu subhanahu wa ta'ala hayahusu chintu maana tunakhsabata ruhuyo na sukuli na mujitu takhtambura tuye lata mimi nifanyilize maasi ya mujitu takhtambura. Hiyo si husnu dhanni, hiyo viloa ghurur ghurishile na ghurlowe na shetani ni sulowa muntu kwa aina kudirka kurudaruye kama mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Anas ibn Malik radiyallahu anhu tena hadile mi isana kuona wantu na iwa madhambi ya wantu wa yawa nakfanyo huona kwazo ni chihaba zaidi matoni kao kakao so chintu ba ni chihaba ka chishungi tu, lakini hadile si mudasi waliko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam midhambi kama ayo hata kama sikintu isani chikadara sishiona karka minal kabair ni karka midhambi mikuru mikuru kaksa iyo chidhambi haidibi chidhambi kwacho chihaba, lakini wawe amsizo ndiye mkuru na kufanyizo kila zema ndiyo amsizo, hiyo ndiyo hatari nkuru. Nako tena Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu na kuhada muntu mu'mini huona dhambize ni kama muntu kalento ntini ya ijabali ikulu midhambi ni ijabali iko iluke hadire yakhafu an yaqa alayhi nakhtia ijabali iyo mpotelela ila achitache kumubla huona midhambie ni kama jisio muntu mu'mini mtu mujitu huona mi midhambi aya mi chinharika mi ni kama ijabali iko iluke nakhtia kwayo anytime kwayo wakati wote khadra mpotelela kumharika hadire. Lakini muntu fajiri muntu movu huona dhambize ni kama chizitu chinapitwa mpurani kake hichiburusha burusha jisitu so chintu ba ha. Na Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi hadire muntu mu'mini kufanya dhannai kamujitu sura na amalie sura, na muntu fajiri kufanya dhannai mbovu na amalie wani mbovu na amalie na kifanya mbovu. Mujitu subhanahu wa ta'ala ni ghafuru rahimu, mujitu ni shadidul iqabi, lazima chidadharateni insha Allah dhanna yitu ka mujitu subhanahu wa ta'ala inawe sura chiwasi chiko hayi inawe ni khawfan wa tama'an, na wakati wa kuondoka duniani inawe kwayo tamaa yitu na dhanna yitu inawe sura ka mujitu subhanahu wa ta'ala, henda mujitu subhanahu wa ta'ala kichirahema duniani na akhira insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.